Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Tazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Ikulu hapa jijini Dar es Salaam kupitia TV zetu wa shirika hapa nchini, ambapo tukio linaloendelea ni la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi mbalimbali, ambapo mpaka hivi sasa amekwisha pokea hati za balozi wa Czech na sasa ni ambaye anafanya naye mazungumzo ni balozi wa Chile Mheshimiwa Maria huyu, ikiwa wamemaliza mazungumzo yao na sasa wanajipanga kwa ajili ya kuweza kupata picha ya kumbukumbu, picha ya pamoja na baadaye naye kuweza kuwaalika maafisa alioambatana nao na kuweza kupata picha hiyo ya pamoja. Na sasa ndio zinapigwa picha hizo, na baada ya na Mheshimiwa Rais anawakaribisha maafisa kutoka pande zote mbili. Tunamwona pale Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Sokoine akiwa naye amejumuika nao na afisa kutoka balozi ule wa Chile wakiwa wanapata picha hizo. Na wamekwishamaliza zoezi hilo, na sasa Mheshimiwa Rais anamwambia karibu sana, karibu sana Tanzania, na uweze kutekeleza majukumu. Tulisema balozi yule wa Czech yeye makazi yake ni Nairobi. Balozi wa Chile yeye hapa nchini ama naye yupo nchi nyingine?
Naye ana makazi Nairobi.
Aha.
Naye ana makazi Nairobi.
Naam, na sasa ndiyo anatoka na akiwa ameambatana na mkuu wa itifaki, namuona pale Balozi Yusuf Mndolwa akiwa anamueleza moja mbili tatu na kumwambia haya na yale baada ya kukamilisha zoezi la kihistoria kama ulivyoweza kusema hapa Bwana Mbafu kwamba lile ni zoezi la kihistoria kwa sababu lolote linaweza likatokea, na azma ile ambayo penginepo jana akilala akiwa anaiota kwamba leo natarajia basi majukumu yale niliyopewa ni yaweze kuyakamilisha kwa maana ya kuwasilisha hati zile, na kama alivyoweza kufanya kwamba amekwisha wasilisha na zimepokelewa na sasa ni balozi kamili, na sasa anasogea kukamilisha taratibu kwa ajili ya kuweza kupigiwa nyimbo za mataifa haya mawili kwa maana ya Tanzania na Chile. Tupate nyimbo hizo. Masuala mengine labda uendelee nalo katika hili tuone.
Asante.
Ndio.
Balozi Pavel ni mwanadiplomasia ambaye ameshafanya kazi katika mataifa mbalimbali, lakini sehemu kubwa ya utumishi wake amejihusisha zaidi na masuala ya ushirikiano wa maendeleo. Kwa kuwa ni mtaalam katika maeneo ya maendeleo, ushirikiano wa maendeleo, tunaamini hata kwa kushirikiana na serikali yetu tutabuni mipango mbalimbali ya maendeleo ambayo tunaweza tukashirikiana na mataifa haya mawili.
Naona sasa ndipo ndio balozi mteule huyu wa Belarus anaingia eneo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo pale. Naam, anajitambulisha sasa na kuweza kuomba kukabidhi hati hizo za utambulisho. Mheshimiwa Rais ameridhia na sasa anamwambia weka hapo.
Na bado endelea.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.